Na kwa taarifa nyingine ni kwamba mali ya mamilioni ya pesa imeteketea katika mtaa wa kibiashara Kikuyu katika kaunti ya Kiambu baada ya mkasa wa moto ulioshuhudiwa alasiri ya leo na kuteketeza zaidi ya nyumba 12 za biashara. Kamanda wa polisi Kikuyu Ronald Kirui amesema hakuna maafa yaliyoripotiwa ila waliopata majeraha madogo pekee na waliweza kupokea huduma za kwanza. Wakati huo huo, Kirui anawataka wote waliopora mali ya wenyewe wakati wa mkasa kuyarejesha. Na kwa upande wake, kwa mwakilishi wadi wa Kikuyu Kamau Boro amesikitishwa na mkasa huo huku akidai kwamba ni wa pili tangu kuvuka mwaka huu. Kiini cha moto huo bado hakijabainika, ila uchunguzi wa kina umeanzishwa. Miongoni mwa biashara zilizoathirika ni maduka, hoteli na duka moja la gesi ya matumizi ya upishi, huku juhudi za wazima moto kabiliana na moto huo zikiambulia patupu.